Hapa? Maendeleo hatupati kwenye mkoa. Mnalalamika lalamika nini sasa? Walimu wanakimbia kufundisha shule, watoto wetu hawawezi kusoma shule kwa sababu eti wazazi mmeshirikiana, kila nyumba inatoa fedha, tunawanufaisha watu wachache. Hivi hamuoni kwamba watu wanafanya utapeli? Tangu aanze kuwasaidia mmewahi kufaidika nini? Nataka huyo ambaye atasimama hapa niambie Lambalamba walinisaidia mimi nikajenga ghorofa. Hivi hatuoni aibu kwenye nchi hii, kwenye utandawazi huu, dunia hii ya kisasa ilivyo? Ati mkoa wa Rukwa bado unasifika kwa ushirikina, mnaona sifa, mnasikia raha. Alafu viongozi wakija mnajifanya kujitimu na vimanati, alafu mnakaa mnalalamika hakuna maendeleo. Wanaoleta maendeleo hawaji kwenye sehemu za design, watakujaje? Watakubali vipi kuja kwenye maeneo kama haya? Nataka mkae na viongozi wenu, lakini wale ambao mnaengineer haya mambo, jiulizeni nyinyi wenyewe mna nini zaidi ya kuwatapeli wenzenu. Na nyinyi wananchi mnaokubali kutoa 5,000 kwa ajili ya kualika wale mnaalika kwanza, mnawajua? Wanakuja kuwadanganya hapo, wanawatapeli, wanawaachia uadui. Mnagombana, mnashindwa kuzikana, mnashindwa kusalimiana kwa vitu ambavyo havina msingi wala mantiki. Undugu unaharibika, ndoa zinaharibika humu, ukoo kwa ukoo, mnafikia sehemu hamzikani kwa sababu ya maneno ya uongo na uzushi. Ndugu zangu, hili swala sio zuri hata kidogo na halina afya kwa mkoa wetu. Tunahitaji wasomi waje hapa, waliosoma waje watupe tiba. Kumbe tuna uwezo wa kuaguana uganga kienyeji. Sasa tunalia kwenda kama nesi wa nini? Kwa nini hamuwaiti?